Haleluya. Ninachoomba tu ni kwa waimbaji wote muimbe nyimbo ambazo Mungu atawapa. Haleluya. Anayetoaga nyimbo ni nani? Anayetoa nyimbo ni nani? Hey, ngoja nisome neno hili kwenye Zaburi. Zaburi 40 mstari ule wa 3. Anasema Zaburi 40 mstari wa 3, akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndio sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao wamtumainie Bwana. Na watamtumaini nani? Bwana. Anasema akatia wimbo mpya wapi? Kinywani mwangu, ndio sifa zake Mungu wetu. Sifa za Mungu au heshima ya Mungu mojawapo ni kwa yule aliyepakwa mafuta kuimba ni kuweka wimbo mpya. Amen. Na ni lazima ukae kwa Mungu kwa muda. Maombi yako yasiwe tu ya dakika chache, ya muda mrefu kumsubiri Mungu. Na Mungu akiweka wimbo ndani, uhakikishe mara mbili mbili. Unamuuliza, ndio huu Mungu, ndio huu nataka? Maana watu wengi wanapewa wimbo mara moja, alafu anaruka kutoka hapo anaanza kupangilia beti. Umeelewa kitu nasema? Takiwa msubiri akupe mpaka na chorus. Msubiri mpaka unaona anatiki, anakuambia huu ndio nimeachilia. Ukiimba na vinanda vya mbinguni vinapiga. Mungu anawekaga wimbo wapi? Angalia wanakwaya, nataka niseme pia na nyie ile neno. Kitabu cha Samueli wa pili, anzia mstari wa kwanza mpaka ule wa pili. Hii ni kwa ajili ya kwaya. Maana kwaya sio wote wanatunga nyimbo, kuna baadhi ya walimu wao, si ndio? Haya, angalia hii. Basi haya ndiyo maneno ya mwisho ya Daudi. Daudi mwana wa Yese anena huyo mtu aliyeinuliwa juu. Aliyofanyaje? Aliyeinuliwa juu. Yeye Masihi wake Mungu wa Yakobo. Yeye ni mti wa mafuta. Haleluya. Mtungaji wa nyimbo za Israeli. Anaitwa nani? Mtungaji wa nyimbo za Israeli mwenye kupendeza. Pamoja na Daudi alikuwa ni mfalme, lakini mojawapo alipewa kipawa cha kufanyaje? Cha kuimba, na ni mtungaji. Sio kila mtu anaweza akatunga. Mnaweza akawa na roho ya masaidiano katika kuimba, lakini sio mtungaji. Mtungaji wa nyimbo za Israeli mwenye kupendeza. Alikuwa anazitungaje hizo nyimbo? Sikiliza mstari wa pili. Roho ya Bwana ilinena ndani yangu, na neno lake likawa ulimini mwangu. Umeona hiyo? Hao watu walimsubiri Mungu atie wimbo mpya kama alivyosema Zaburi. Roho wa Bwana alinena ndani yangu juu ya uimbaji, na ile neno akasikizishwa likaimba kwenye kinywa chake. Tunaenda sawa? Kama ni sawa sema sawa. Kwa hiyo hatutaji uzoefu, tunamtaka Mungu. Ukisimama na wimbo, watu wanafunguliwa, watu wanaponywa, watu wanainuliwa, kwa sababu ni Mungu anatumia kinywa chako kwa wimbo. Tunaenda sawa? Kama wengine wamefeli, wewe hakuna kufeli hapa. Sema amina kama unanielewa. Ukiangalia kitabu cha Ayubu 35, nasisitiza tu hili jambo, maana watu wengine, niko bize mchana kutwa, niko bize. Uko bize? Naona huduma ya uimbaji na hapa mpaka utashika njia ambayo Mungu alitaka ili uwe baraka. Ayubu 35 mstari wa 10. Wala hapana asemaye yuko wapi Mungu muumba wangu. Umefika hapo? Yaani hapa watu hawatasema yuko wapi Mungu, watamuona. Ni sawa eh? Kupitia idara zote, kupitia waimbaji wote wa kujitegemea, wa kwaya. Angalia mstari anasema, wala hapana asemaye yuko wapi Mungu muumba wangu, awapae nyimbo wakati wa usiku. Awapae nyimbo za kuimba wakati wa nini? Unaweza sema niko busy mchana kutwa, ngojea usiku, kaa na Mungu. Mungu atakupa nyimbo. Na ukija kuimba hata vinanda, mimi nakwambia hata kikipigwa uenda hivyo, naambia hebu tafuta hii, tafuta key nyingine ya upande huu. Ikiimbwa Roho Mtakatifu anakuambia hiyo hiyo inatiki. Ukiimba nakwambia hivi hutoki. Yaani hutajua hata na saa imeisha saa ngapi. Maana unapoimba malaika mbinguni wanakuja, kwa sababu ule wimbo ulipewa na Mungu kutoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu.
Kwa hiyo ninawakumbusha jambo hili, muwe mnamtafuta Mungu. Afadhali ubaki kama mifupa mitupu na mtafuta Mungu, alafu Mungu ajifunue kwako. Amen. Lengo ili Mungu atukuzwe. Mungu anafuatiliaga neno lake, si ni sawa? Mungu afuatilii unavyopangilia kuibibilia nini. Amekupa huo wimbo. Mungu awabariki, asanteni sana.